Kupata mwanamume na moyo mgumu, mwanamume atakwenda kumtesa tu binti yako. Kuwa makini, umwangalie mwanamume ambaye kwamba aliyomwashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye akhlaki. Waweza kupata mwanamume ni shahihi, mwanamume bakhili, mwanamume cha mfuko wa kulia hakiingii mfuko wa kushoto, hakioni jua shekhe. Anaona pengine akiitoa mfuko wa kulia aweza kupotea njiani kabla ya kufika mkono mfuko wa kushoto. Wapo wanaume sampuli hiyo, mtoto wako atakumtia katika mateso makubwa. Kuna mmoja alikuwa chakula nyumbani hakipeleki, yani watu hula mara moja, tena chakula kidogo hakishiki tumbo. Alafu kitu chaitwa umeme nyumbani hakuna, nyumba kiza tu usiku na mchana. Siku hiyo kumefariki mtu mtaani, akatoka yule bwana na mtoto wake waenda kuzika. Wakifika kule, wakifika mazishini, yule mtoto anamsikia mke waliyefariki analia huku anasema, maskini mume wangu wapelekwa katika nyumba ya kiza, wapelekwa sehemu hakuna chakula. Anamlilia mume wake amefariki, wapelekwa katika nyumba ya kiza, wapelekwa katika sehemu ambayo kwamba hakuna chakula. Basi yule mtoto alimwangalia babake akamwambia, huyu apelekwa kwetu, maana kwetu ndo hakuna umeme wala hakuna chakula. Wako wanaume sampuli hii. Kuna mmoja akiwafungia watoto wake siagi juu ya dari, akiwaambia kuleni mkate kwa kutoelea siagi kwa kuiangalia, hakuna kupaka. Angalia ubakhili ulipofika daraja mbaya. Siku hiyo amepata safari, akasafiri. Akirudi awaambia watoto wake, poleni wanangu, nisameheni, nimesahau kufungua mlango wa chumba cha siagi. Leo mkula mkate mkavu, poleni. Mtadhani siku nyingine huwapakia. Wale watoto wakamwambia, baba, wallahi tunkula kama kawaida, tuntoelea kama kawaida. Akamwambia vipi? Akamwambia tulikuwa tuenda mmoja mmoja katika tundu ya mlango tukila huku tukiangalia ile siagi. Basi yule baba akamwambia, makweli nyinyi wana haramu, hamwezi kusubiri hata siku moja kula mkate bila siagi. Wako mababa sampuli hii na zaidi ya hivi. Kwa hivyo kuwa makini unapokwenda kumpa binti yako mume, angalia mume ambaye kwamba ana akhlaq, ambaye kwamba ana tabia.